Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwa nafasi zote ambazo zinatuona kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Haji Manara. Baada ya siku ya jana nadhani kapteni aliweza kusogezea taarifa ambazo zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha zile chats ambazo alikuwa na chati RUSHAYNA pamoja na Haji Manara. Na kuonyesha kwamba alikuwa anafanyia mambo ya kikatili walipokuwa kule Dubai na zingine ambazo alikuwa hapa Tanzania. Sasa Haji Manara aliweza kuulizwa swali, aliweza kupigiwa simu na kuulizwa kwamba mwanamke wako ameweza kuvujisha chats ambazo mlikuwa mna chati na kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa ukimtishia. Lakini Haji Manara bana ikabidi ajibu kwa kusema kwamba yeye ana vitu vingi sana, ana chats nyingi sana, ana message nyingi za huyu mwanamke kiasi kwamba akisema azitoe azimwage hadharani, atakuwa amemdhalilisha sana huyu mwanamke, ambacho si kitu kizuri kufanya hicho, kumdhalilisha mwanamke. Na anasema kwamba katika maisha yake yote hajawahi kumdhalilisha mwanamke wake ambaye amelala naye kitanda kimoja. Amefundishwa hivyo, yeye ni mtu wa pwani, kafundishwa hivyo, ameenda jando, amefundishwa na mwanaume takiwa uwe na kifua. Lakini vile vile anakuambia kwamba ikitokea mimi nikavujisha hizo message, huyu mwanamke anaweza kajinyonga akajiua, kwa sababu wanawake wana mioyo midogo. Sasa atakuwa amefaidika nini endapo mwanamke huyu atakuwa amejiua? Kwa hicho kitu yeye ameona sio haki. Yeye kama ameamua kuvujisha hizo meseji basi afanye yeye, lakini kwa upande wake Haji Manara hawezi kufanya hicho kitu. Takuwekea hiyo voice note hiyo uweze kuisikia ya kwake Haji Manara akijaribu kuelezea. Anasema kwamba huyu mwanamke yeye hawezi kumdhalilisha, yeye kama anafanya afanye tu. Huenda pia Haji Manara ameweza kumsikiliza mke wake, kwa sababu mke mkubwa aliweza kumshauri kumwambia kwamba hebu achana nayo hizi mambo, hebu nyamaza kabisa, haina haja kuendelea kuwa unaongeongea. Kina Baba Levo pia wameweza kumshauri hizi mambo kwamba achana nazo tu, wewe endelea na maisha yako mengine. Na sasa hivi yuko zake kwa Zanzibar, anaendelea kupata mapumziko yake huko visiwani. Hebu tumsikize kwanza hapo Haji Manara akiongea, akijaribu kuelezea hii issue kwa upande wake, na anasema kwamba hana muda wa kumdhalilisha mwanamke wake. Tumsikize kwanza hapo.
Kama nimemfanyia jambo lolote, basi Mwenyezi Mungu hutoa hukumu zake siku hizi hapa hapa. Kama mimi nimemfanyia jambo lolote, basi dunia itasema, lakini mimi kumjibu, kutoa meseji zake nazo zote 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 zote, lakini nafikiria huyu nikifanya hivi, kesho na kesho kutwa kajinyonga. Wanawake wengi mioyo yao mepesi, eh? Sitakuwa fedheha kwangu, hata kama nitakuwa sihusiki na huo msiba. Ya nini shekhe, ache atatoa, mwisho wa siku atakuwa hana cha kukitoa, atakaa kimya, lakini mimi sijibu abadan, siwezi kufanya hivyo. Mafunzo yetu kwa mila zetu za watu wa pwani sithubutu. Nimefundwa nikapelekwa nilivyokuwa mvulana jandoni. Siwezi kumdhalilisha mtu niliyowahi kulala naye kitanda kimoja kama mke. Hata hawara siwezi kumfanyia hiki mke wangu, hata kama tumekosana kwa namna gani, siwezi kumdhalilisha kwa sababu tu tumeachana. Huu sio wa kwanza niloachana naye, na hujapata kusikia nikimdhalilisha aliyekuwa mke wangu. Abadan, sitafanya na siwezi milele na milele. Namwomba Mwenyezi Mungu anipe moyo huu huu nibaki nao, mwache afanye usemi. Kwa hiyo haya ndo majibu yangu, mdogo wangu. Shukran sana, wala usijali, hakuna lisilokuwa na mwisho. Kama lilikuwa na mwanzo, basi litapatikana mwisho wake. Afwan.
Kama umetoka kumsikia huyu akisema kwamba na meseji zake nyingi naogopa kuzitoa atajinyonga. Ni maneno ya Haji Manara. Wasema yani wanaume hawaelewagi. Kanuni huwa ni moja tu. Mwanamke akupende wewe, usifanye makosa ya kumlazimisha mwanamke akupende wewe, usifanye makosa ya kumlazimisha mwanamke akupende kamwe. Usitumie material things kumshawishi mwanamke akupende, utakufa kibudu, utalia machozi ya damu. Hawa viumbe ni hatari sana. Matatizo yote ya dunia yanasababishwa na mwanamke yanasababishwa na hawa wanawake. Kwa hiyo mimi tu nikuombe Haji Manara, ungetulia ukaachana na mwanamke, wala kumuongelea kabisa popote. Hata mtu akikuuliza ni bora ukakauka tu, ukaacha sema kwamba no comment, inatosha. Kwamba mwanamke Usilazimishe akakupenda kwa vitu, ukamnunulia labda vitu, magari, si masimu ili akupende. Mwache akupende tu mwenyewe automatic, hapo utaishi naye na utadumu naye. Lakini kama utaforce mwanamke akupende kwa material, kwa kumnunulia vitu, mwisho wa siku atakuacha. Mapenzi huwa yalazimishwi. Ni ushauri wa huyu dada anaitwa Lilian. Huyu anasema kwamba meseji za nini ukiacha tulia tu. Mzee Yusufu alisema haya mambo, lakini ukambishia na ukaanza kumtukana. Unasema mtoto wa Kiislamu uwe kuainika au kusema huwa kuwa una mabaya ya mkeo kibao, aisee anafeli sana Ashura Cheupe. Unasema huyu ndio mwanaume sasa, acha kushindana na ujinga wa wanawake. Ukimdhalilisha mtu ambaye umelala naye kitanda kimoja tena uchi kabisa, basi na wewe umejidhalilisha. Hizo meseji weka kaka, acha kudhalilisha utu wako. Unasema hamna kazi hapa, kaachwa ndio maneno anaanza kuongea, mtoto mzuri hivyo eti ajinyonge, kisa nini sa jamani? Choko wewe. Vile watu wanaachwa wakina Mondi ndio kwanza wananenepa. Angalia kama Tanasha saizi ako na uoo kubwa sana, yupo na tako kubwa sana, aliachwa na Mondi. Unampelekea mtoto Dubai, huna hela. Wahuni wa Dubai wamesha wakamuona wakachukua wakapita naye, halafu wewe unajifanya eti nikivujisha meseji zake ni eti nikivujisha meseji zake atajinyonga. Kwa kipi hasa? Unaweza kwamba Manara akaumia jamani, angalia tu anavyoongea huyu mtu, sikieni anavyoongea utagundua kateseka na kaumia kwelikweli. Unaweza kwamba da, kukimbiwa na mwanamke ni kubaya sana, hasa mwanamke ambaye ulikuwa unampenda na kujiaminisha kwamba huyu ni wa kwako, alafu akaamua kukuacha. Kiukweli huwa inauma sana. Haji Manara anaumia kwelikweli. Unaweza kwamba huyu naye anaongea sana, hana kioo kwake jamani, angejiangalia kwanza kabla ya kuanza kuongea. Kwa kwamba kaongo sana haka kababa ni kaongo kweli, eti kana meseji nyingi. Wanasema kwamba kama kweli wewe ni mtoto wa Kariakoo, tupe hizo meseji tuweze kuziona kama ni kweli, kama hautuongopei. Unasema kaka Manara, unasema umemwachia Mungu, bora lizime tu, usishindane na watoto wa Google. Mungu atakupa subira. Maneno unayoyasema ni ya busara sana. Stay cool brother. Mwenyezi Mungu akulinde kwelikweli. Wasa meseji za ajabu, acha kutishia wewe, hapo hakuna cha ajabu wala nini. Sema ndio hivyo, mwanamke amekuacha na unaweweseka kwelikweli, unaweweseka, una mhaho wa hali ya juu Haji Manara. Wasema kwamba hiki kidogo umeongea kiume kwa kuwa unajua inakuja kwa umma, ila zile ulizokuwa unatoa mapovu unaitisha mara press conference mara ulikuwa unaongea kwa kujimwambafai, kwa kutishia, kwa sababu yapo najua inakuja kwa umma, ulikuwa unahojiwa, umeamua kuongea kistaarabu. Nasema ikifika mwisho, imefikia mwisho sasa kuteseka kwako 2023, Mungu atakushangaza. Piga simu kwa Pastor Eliash. Okay, matangazo. Wasema kwamba hawa wamerogwa wote, aliyemloga Haji Manara amekufa na aliyemloga Rushaynah pia amekufa. Kwa hiyo wote wamerogana, ni mwendo wa ku Wasema alifuata umaarufu maskini ya Mungu kaupata, akaamua kupita kushoto kulia. Wasema kwamba du, haya mambo ni moto kweli kweli. Wewe una meseji zake, yeye pia kashazitoa meseji zako. Kwa hiyo mnasemaje sasa? Vita bado ni mbichi hii. Tuendelee kusubiri tuone nani mshindi wa hili gharika. Bwana, mimi sio mwongeaji sana. Wewe comment hapo chini sasa nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.